Muislamu unaposimama na haki, usitarajie kupendwa sana. Subiri hata pande ingine kuwa kuna watu watakuchukia, mpaka ndani ya Uislamu ndani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya Uislamu kuna Waislamu waliokuwa sawa sawa, na ndio kukawa kuna watu ambao wanaitwa wanafiki. Wanafiki hawatokani na wasiokuwa Waislamu. Wanafiki wanakuwa ndani ya wale Waislamu walioko. So lazima kupatikane vipingamizi vingi sana mtu anaposimama na haki ama unapofanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni jambo la kawaida, na usipopata mitihani katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi jua wewe hauko sawa. Jua kazi unayofanya haiko sawa. Ikiwa unafanya kazi ya Mungu, lazima upate misukosuko, upate uzito, upate wepesi, zinafuatanaga hivyo. Hiyo ndiyo kawaida na desturi ya kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunashukuru Mungu, tuko katika dawa miaka mingi. Saa hii mimi niko katika dawa more than 20 years. Na wewe unaona tu kijana hapa, mimi ni mzee. Mzee, unajua Nikolasi anadhani tumeanza jana ama juzi. Niko na kijana anakaribia miaka yako wewe. Wewe unawa tu Yusufu hapa. Mimi ni mzee. Kwa hivyo muda ni mzuri sana, na nadhani walimu wa Kiislamu walikuwa wameanza. Naomba nimpatie mmoja katika wainjilisti aweze pengine kuomba. Unajua wao ni kuomba, wanaombaga. Kuja uombe. Wanaomba. Acha tusikie. Mwisho atasema tu tumeomba katika jina la mwanaye.
Sasa wewe sijui uko na shida gani na mwana wa Mungu? Na wiki imeisha bado hatujajadili hiyo mada. Kwa hivyo mahali pote mlipo, watu wa Mungu, watu wote tuweze kunyenyekea kwa njia moja ama ile ingine, tupate ombi. Baba uliye Mungu wetu, muumba wetu sisi sote, uliyetuumba, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu, umetupa weta nzuri ili tuweze kujadili maneno yako. Tunakuomba tuongoze kuanzia sasa mpaka tutakapofika tamati, na ni kupitia mwanao Kristo Yesu tunaomba na kuamini.
Ameomba Baba na Mwana. Baba na katika jina la mwanawe. We, Mungu wenyu ni Baba na ako na Mwana. Subhanallah. Ngai wa Kirinyaga ndaciara na ndaciarwo. Hiyo tutakuja kuangalia wakati mwingine. Sio mada ya siku ya leo. Mada ya siku ya leo ni Sabato. Alafu wanakaa wananisikiza kama mimi ndiye Msabato. Hii inafaa mtoe nyinyi. Mimi kwani naenda kanisa Sabato? Uje usimamishe mada hapa.
Kitabu cha Mwanzo, naanzia na Biblia. Kitabu cha Mwanzo 2:1.
Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2:1.
2:1.
Inasema, Basi mbingu na nchi zikamalizika.
nipe habari. Mbingu na nchi zikamalizika kuumbwa. Safi.
Kunanyesha matone. Sawa sawa, inasema.
Safi.
Kitabu cha Mwanzo 2 aya ya kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika.
Mbingu na nchi zikamalizika kuumbwa.
Na jeshi lake lote.
Safi.
Na siku ya saba.
Siku ya ngapi?
Siku ya saba.
Sawa.
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Sawa.
Akastarehe siku ya saba.
Sawa.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Sawa, Rome, simamia hapo. Ama rugamire au, roromere au. Kwa hivyo katika uumbaji, Mungu aliumba siku sita. Siku ya saba, Mungu akastarehe na akaibariki, alafu akaitakasa. Sasa tunauliza sasa, hiyo siku ya saba ambayo Mungu alimaliza kazi yake yote, akabariki na akaitakasa, ni gani? 23:52, Luka.
Kitabu ni cha Luka 23:52.
52.
Inasema, It was on Friday.
Safi. It was on
On Friday.
Hiyo sasa ni wakati Yesu alikuwa amekufa. Yesu siku yenye alikufa inaitwa Friday. It was on Friday. Sawa?
It was Friday.
It was Friday.
And the Sabbath was about to begin.
Kumbe ilikuwa ni Friday. Na Sabato ilikuwa inakaribia?
Inakaribia.
Tunauliza Biblia, Sabato ikiwa inakaribia, ilipoisha, siku ya ngapi ilipambazuka? 24 hapo hapo, 1.
24, aya ya Kwanza Luka inasema, Very early on Sunday morning.
1. Safi. Kumbe siku ya saba ikiisha, siku gani inapambazuka?
Ni siku ya Sunday.
Siku ya Sunday. Sawa?
Ndio.
Very early on Sunday Safi.
morning.
Sasa tumejua ndani ya Biblia siku ya saba ikiisha inapambazuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Sunday. Nipe kitabu cha English Aid hapo niangalie mambo ya siku. Ukurasa wa 22, alafu kuna vitu nataka kuangalia.
Ukurasa wa 22.
22.
English Aid.
English Aid. Napeleka Yusufu shule leo.
Hiyo ni furufu ingine. Inasema, days.
Days.
There are 7 days in a week.
Kuko na siku saba kwa wiki. Maliza.
Sunday.
Sunday.
Sunday is the first day of the week.
Sawa, Sunday ni siku ya kwanza ya juma. Maliza siku ya saba. Enda kwa siku ya saba.
Saturday.
Saturday.
Saturday is the seventh day of the week.
Saturday is the seventh day of the week. Mimi najua tunapozungumzia siku sahihi ya ibada,
Nisoma some kidogo.
Ibada kwa Wakristo, ibada ni jambo ambalo mtu anafanya kwa mapenzi ya Mungu. Unafanya ambayo haileti faida kwako, lakini kwa ndugu zetu Waislamu, ibada, hata kula chakula, kwa hiyo ni ibada. Lakini hiyo hatuizungumzii leo. Ile tunazungumzia ni siku sahihi ya kufanya hiyo ibada sasa. Sio maombi, sio ya kwenda kuomba. Kwa mfano kuomba, 18:2, Luka.
Kitabu cha Luka 18:1.
1.
Akawaambia mfano.
Akawaambia mfano.
Imempasa kumwomba Mungu siku zote.
Kwa hivyo kuomba ni siku Hata sio siku zote tu.
Ni siku zote.
Unaomba asubuhi, unaomba saa 6, kila lisaa unaomba. Sawa sawa?
Ndio.
Lakini sasa ibada, ibada ndio tunauliza sasa, siku sahihi ya ibada, hiyo ibada ni siku gani? Kwa mfano tumeona ndani ya Biblia kuna siku inaitwa siku ya Sabato. Siku ya Sabato, tukaambiwa siku ya Sabato iko mbele ya Ijumaa. Tukaona ukifika mbele ya Ijumaa, ukimaliza Sabato, inapambazuka siku ya ngapi, msomaji?
Siku ya kwanza ya juma.
Inapambazuka siku ya kwanza ya juma. Tunauliza sasa, ndani ya Biblia, wa mitume na manabii, watu wote walifanya ibada yao siku gani? 13:44, Matendo ya Mitume.
13:44.
44.
Inasema, Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 13
Safi. 44.
13:44 inasema, inasema,
Sawa.
Na walipofika 42.
40, 13:44.
Inasema, hata sabato ya pili.
Hata sabato, sio Jumapili ama Ijumaa ama Jumatatu, hata sabato. Twende.
Hata sabato ya pili.
Sawa.
Watu wengi karibu mji wote.
Watu wengi karibu mji wote wakafanyaje?
Wakakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Kwa hivyo watu wa kale walikuwa wanakusanyika, walisikia neno la nani?
La Mungu.
Siku gani?
Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato. Hiyo Sabato sasa tunauliza, kwa maana watu walikuwa wanakusanyika wasikie neno la Mungu siku ya Sabato. Tunauliza sasa, Sabato tukienda mbinguni itakuwako ama haitakuweko? 66:23 Isaya.
66:23.
Ya. Hata mbinguni Sabato iko. Kama hutaki Sabato, wewe hata mbinguni usitake kwenda.
Inasema, Kama vile mbingu mpya na nchi mpya.
Sawa. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya.
Nitakazozifanya.
Sawa.
Zitakavyokaa mbele zangu.
Safi.
Asema Bwana.
Ndio.
Ndivyo kutakavyokuwa.
Sawa.
Nitakavyo, inasema, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Sawa.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya.
Mwezi mpya hata mwezi mpya.
Na sabato hata sabato.
Nini, msomaji?
Sabato hata sabato.
Friday hata Friday. Okay, iko sawa. Sijui leo kama akina Yusufu umeleta majini ama ni aje inaendelea. Kwa hivyo nitaendelea. Nitaendelea na mahali nilikuwa nimeachia. Tumekuja kuangalia ndani ya Biblia, tukaona ukiwa wewe hutaki Sabato, Sabato itakuwa mbinguni. Hata mbinguni usitake kufanya nini, msomaji?
Inasema Sawa sawa.
usitake kwenda, sawa sawa? Kwa maana Sabato iko mbinguni na wewe hutaki Sabato.
Hautaki Sabato.
Tunauliza sasa, hii Sabato kuna kazi maalum ambayo imeruhusiwa ifanywe hii Sabato, sawa sawa?
Ndio.
Ndani ya Biblia. 12:12 Mathayo.
12:12 Mathayo.
Alafu niingie kwa kitabu cha Qur'ani.
12:12 inasema.
Sawa.
Je,
Je,
mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Kumbe ni halali kutenda yale ambayo sio yako, yanamuhusu Mungu. Siku gani?
Siku ya Sabato.
Utasikia mwingine akija kusema, "Kwa nini mnatembea siku ya Sabato kwenda distance sijui?" Lakini hiyo tutadili nayo baadaye.
Na leo tutaona kama Jumaa itasimamishwa.
Tutaona kama, sasa tunaingia huko tuone Jumaa inahusu nini.
Tutangojea ni hoja gani itatolewa.
Ah, kabisa. Alafu sasa tunaendelea, tunaona ndani ya Biblia, ile kazi inafaa ifanyike siku ya Sabato ni kazi ambayo si yako, sawa sawa?
Ndio.
Tunauliza sasa, hii Sabato ndio tufunike Biblia, iliumbiwa nani na nani? Unajua kuna mtu atakuja kusema ni ya Israeli, ni ya Israeli, sijui hiyo maneno tutadili nayo baadaye. Nipe Marko 2:27.
Marko 2:27.
Sabato iliumbwa kwa ajili ya nani na nani?
Inasema.
Sawa.
Marko 2:27.
27.
Inasema.
Safi.
Sabato.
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 Ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Kumbe Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
Narudia tena, mwalimu.
Sawa, rudia.
Akamwambia.
Sawa.
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Msomaji.
Ndio.
Simu ilifanyika kwa ajili ya nani?
Ya mwanadamu.
Mwanadamu atumie simu ama simu itumie mwanadamu?
Mwanadamu atumie simu.
Kwa hivyo Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu?
Ya mwanadamu.
Mwanadamu aingie
Aingie Sabato.
Sio kile unapoenda, ukienda Ijumaa, Sabato ikufuate. Funika Biblia sasa, tuingie ndani ya Qur'ani. Naanza na 62 aya yake ya 9. 62:9 Qur'ani.
Enyi mlioamini.
Enyi Waislamu.
Enyi mlioamini.
Sawa.
Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala.
Sawa.
Siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa.
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Waislamu wanaambiwa wakisikia adhana, waende upesi msikitini wataje Mwenyezi Mungu.
Na kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua.
Sawa.
Hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha sala,
wakiisha maliza kuswali,
tawanyikeni katika ardhi mkatafute fadhili za Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Waislamu wanashauriwa aje? Waende msikitini Ijumaa wakisikia adhana, waende waswali, alafu wakisha maliza kuswali, warudi wafungue maduka ya Sio siku ya ibada.
maduka yao.
Tunauliza Qur'ani, mbona umetuambia hivyo? Kwani siku ya ibada ni siku gani? 16:124 Qur'ani. Naanza na maandiko tu, sio ukasema nilifanya, nilisema. 16:124, si uandike. Yusufu. Soma hiyo.
Hakika siku ya Sabato.
Hakika siku ya Sabato.
Jumamosi.
Siku gani?
Jumamosi.
Siku gani?
Jumamosi.
Qurani imeweka muhuri siku ya Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Tunauliza sasa hiyo Qurani hii, kwa maana umetuambia siku ya Sabato ni Jumamosi, ni ya kufanya kazi ama iruhusiwi kufanya kazi? 7 163 Qurani.
Suratul Araf.
Yapo, ndio hiyo.
Inasema 7
163.
Inasema, na ulizeni habari ya mji ambao uliokuwa kando ya bahari.
Sawa.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Sawa. Kuna watu wa mji walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwaje?
ambayo Waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo.
Kwa maana hiyo siku waliambiwa wasifanye Wafanye nini?
kazi. Wafanye ibada tu.
Kumbe Jumamosi ni siku ya kufanya nini?
Ibada tu.
Maliza hiyo andiko.
Inazidi kusema, Na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Safi. Na kazi yao ilikuwa Simama kidogo sasa.
Uvuvi.
Tunauliza, iliendaje sasa mpaka ikawa Waislamu hawafanyi ibada siku ya Sabato ambayo Qurani imepiga muhuri ikasema ni Jumamosi, ikawa wanafanya ibada Ijumaa? 4 154.
Chapter 4 verse 1 verse 4.
Yep.
Inasema,
Safi.
Na baada ya kutua katika miji na vijiji vya Samu,
Na baada ya kutua katika miji na vijiji vya Samu,
waliambiwa waiadhimishe siku ya Jumamosi.
Walikuwa wameambiwa waiadhimishe siku ya Jumamosi. Harakisha.
Kwa kuifanya ni siku ya ibada tu.
Kwa kuifanya ni siku ya Ya ibada tu, si
Ya ibada. Si siku ya kufanya kazi.
Haikuwa siku ya kufanya kazi kama vile mnavyofanya ninyi.
Wakatiatia ila zao.
Wakatiatia nini?
Ila zao.
Wakatiatia nini?
Ila zao.
Maliza.
Mpaka ikawa siku ya kazi.
Kumbe Jumamosi ilikuwa siku ya ibada. Waislamu wakatiatia ila zao, wakaifanya ikawa siku ya nini?
Siku ya kazi.
Wakaifanya ikawa siku ya nini?
Ya kazi.
Haya, tunauliza sasa, kwa maana wametiatia ila zao wakaifanya ikawa siku ya kazi, Mungu aliwaambiaje? 2:65.
Tano.
Ya, ndio hiyo.
Inasema.
Inasemaje?
2:65.
2:65.
Na kwa yakini.
Na kwa yakini.
Mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu.
Safi.
Katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Katika amri ya kuheshimu siku gani?
Siku ya Jumamosi.
Maliza.
Basi tukawaambia.
Wakaambiwaje?
Kuweni manyani wadhalilifu.
Wakaambiwa wawe nini?
Manyani wadhalilifu.
Fafanuzi ya hiyo aya.
Inasema. Inazidi kusema.
Ehe, ama malizia tu aya alafu uende fafanuzi.
Inazidi kusema. Basi tukawaambia.
Tukawaambia.
Kuweni manyani wadhalilifu.
Endelea.
Kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo.
Tukaifanya hiyo adhabu ya kuwa manyani.
Kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao.
Wale waliokuwa zama zao walivunja Sabato, wakafanywa kuwa nini?
Manyani.
Kwa hivyo ukiona ile nyani iko kwa msituni leo, unajua ilivunja nini?
Sabato.
Kwa mujibu wa Qur'ani, ukivunja Sabato na wewe itakuwaje leo? Maliza.
Inazidi kusema.
Safi.
Kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao.
Tukaifanya hiyo adhabu kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao.
Na waliokuja nyuma yao.
Na waliokuja Na waliokuja Wakivunja Sabato watakuwa nini?
nyuma yao. nyuma yao. Watakuwa manyani.
Manyani. Tunauliza sasa, wale waliokuja nyuma yao ambao wakivunja Sabato watakuwa kama manyani ni akina nani? 62:2.
Inasema.
Hiyo hiyo kitabu ya Qur'ani.
62 aya ya 2.
Aya ya 2.
Yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
62:2.
Mstari wa 3.
Sawa, sawa, 3, 3.
Inasema. Na amemleta kwa wengine miongoni mwao.
Ndio hiyo sasa, amemleta kwa wengine miongoni mwao.
Walio bado kuungana nao.
Walio bado kuungana nao.
Nao ndio sisi.
Akina nani?
Waislamu. Tuliokuja nyuma.
Kwa hivyo Waislamu walikuja lini?
Nyuma.
Waislamu walikuja lini?
Nyuma.
Tunauliza sasa, kwa maana Waislamu walikuja nyuma na wameambiwa wale walikuwa kwanza walivunja Sabato, wakawa manyani. Wale watakaovunja, wale waliokuja nyuma wakivunja, si watakuwa manyani?
Ndio.
Sawa, ujue ukivunja Sabato unangojea kuwa nyani nini?
Nyani.
Unangojea kuwa nyani.
Kwa maana mtu anaweza ruka hata akisikia Sabato ni Jumamosi ndani ya Qurani, anaruka tu.
Utaruka tu. Ningeomba unipe 2:47 Qurani. 47.
Ine.
4:47.
4:47. Inasema. Inasema. 4:47, kitabu ni cha Qurani.
4:47.
Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha.
Aminini mliyoteremshiwa.
Yanayosandikiza yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso, tukazipeleka kisogoni.
Maliza.
Au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu Walioharibu utukufu wa Jumamosi.
waliofanyaje? Kwa hivyo ili usikuwe wewe, Mungu atakugeuza uso wako urudi kisogoni, ufanye nini? Usi Sabato, sawa sawa.
Na amri ya Mwenyezi Mungu.
Na amri ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Sabato
lazima kufanywa.
Unasikia, hiyo ni amri. Hiyo ni amri, haina kubembeleza. Ni lazima
kufanywa.
Ni lazima Tunauliza sasa, kwa maana hiyo ni amri, sawa sawa?
kufanywa. Ndio.
Hiyo amri sasa ya Sabato tumeambiwa ni lazima kufanywa. Ukiifuata faida gani? 58:13.
Kitabu 58
Isaya. 13, kitabu cha Isaya.
Inasema, kitabu cha Isaya 58.
Sikibaki dakika 5 nionyeshwe.
Inasema.
Ngapi? 5. Nisome hiyo.
Inasema, Isaya 58:13.
Sawa.
Kama ukigeuza mguu wako, usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
ukigeuza mguu wako, usihalifu Sabato, Safi.
Ukiita Sabato siku ya furaha.
Sawa.
Na siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
Harakisha.
Ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe.
Kumbe unaitukuza kwa kutokuzifanya
njia zako mwenyewe.
Kwa kutokuzifanya
njia zako mwenyewe.
Usifanye yale ambayo ni yako, fanya ya Mungu. Maliza.
Wala kuyatafuta yakupendezayo.
Wala kuyatafuta yale yanayokupendeza.
Wala kusema maneno yako mwenyewe.
Wala kusema maneno yako mwenyewe. Safi.
Ndipo
utakapojifurahisha.
Jifurahisha katika Bwana. Nami nitakupandisha mahali pa nchi.
Nami, huyo ni Mungu anaahidi hapo, utakapoitunza Sabato ambayo tumeambiwa ndani ya Qurani ni amri ya Mungu na ni lazima kufanywa. Mungu naye anasema nitakupandisha mahali pa nchi Palipoinuka.
palipoinuka.
Maliza.
Nitakulisha urithi wa Yakobo.
Nitakulisha urithi wa Yakobo.
Baba yako.
Safi.
Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Kinywa cha Bwana kimenena hayo. Maliza. Kinywa cha Bwana kimenena.
Kimenena hayo.
Kwa hiyo Mungu ameamuru wale ambao watafuata Sabato, atawalisha urithi wa Yakobo na atawainua mahali pa nchi palipofanya nini?
Palipoinuka.
Palipofanya nini?
Palipoinuka.
Tunauliza sasa, hii Sabato ambayo watu wanaambiwa washike ni ya akina nani na nani na nani? 4:9 Waibrania. Najua dakika zangu zitakuwa zimeisha. 4:9.
4:9, kitabu ni cha Waibrania.
Utasikia kubadilishwa, lakini nangoja.
Basi imesalia raha ya Sabato.
Imesalia raha ya nini?
Basi imesalia raha ya Sabato.
Kwa kina nani?
Kwa watu wa Mungu.
Kama wewe si mtu wa Mungu, na Sabato si yako. Sawa sawa?
Ndio.
Lakini hiyo andiko imesema imesalia raha ya Sabato kwa kina nani?
Kwa watu wa Mungu.
Niko na dakika nisome andiko. 12:12, kitabu ni cha Ezekieli. 12:12.
12:12.
Ya. Ama usome 20:12, yenye utafika tu.
20:12.
Ya.
Inasema, Tena naliwapa Sabato zangu.
safi. Tena naliwapa Sabato.
Ziwe ishara kati ya mimi na wao.
Kwa hiyo Mungu alipeana Sabato iwe ishara kati ya sisi na ye?
Na yeye.
Usipotunza Sabato, hauna ishara ya nani?
Ya Mungu.
Namalizia hapo, najua dakika zangu zimeisha. Ama niko na muda? Niko na muda. Naomba sasa unipatie, kwa maana niko na muda. Dakika ngapi? Dakika 2. Na mlikuwa mmeniambia ni moja, ndio nikatoa andiko moja. Naomba sasa unipatie kitabu cha Isaya 66 verse 24.
Isaya 66.
Inasema.
Inasema
66 aya ya 24.
Ndio hiyo.
Nao watatoka.
Nao watatoka.
Nao watatoka nje na kuitazama mizoga.
Na kuitazama mizoga
ya watu walioniasi.
Unaona, wale ambao waliasi amri ya Mungu ambayo tumeambiwa ni ya Sabato, watakuwa wamefanya mizoga. Ndio sasa wale nao wanatoka Yerusalemu kuja kufurahia utukufu wa Mungu, wanatoka wakiona nini? Mizoga, sawa sawa.
Ndio.
Kwa hivyo wewe kama uitunzi Sabato, ngoja kuwa Mizoga.
mizoga.
Haya, tunaendelea sasa. Kwa maana niko na dakika, nipe 20 Kutoka 20 fungu lake la 8.
Kutoka 20 Ikumbuke siku ya Sabato.
8. Uikumbuke siku ya nini?
Uikumbuke siku ya Sabato.
Uikumbuke siku ya nini?
Ya Sabato.
Mtu yeyote ambaye amesahau Sabato leo, aikumbuke siku ya Aikumbuke siku ya Dakika zimeisha.
Sabato. Sabato. Na tumeona ni Jumamosi.
Naona tu Yusufu anasema zimeisha.
Sawa sawa. Abuya asimamishe Ijumaa. Tunamngojea.
Mimi sijakuambia umemaliza, nakuambia umebakisha dakika moja. Ina maana wewe Haukuwa umejitayarisha.
Sawa sawa. Hiyo ikae akiba.
Dakika 20 si mchezo.
Hiyo ikae
Alafu wewe Msabato, nimekupatia 20 minutes ufundishe watu Sabato na hata unabakisha madakika. Hii ni hatari. Mimi hata ukinipatia dakika 100 nifundishe Uislamu, haki ya Mungu siwezi, nitaenda hata dakika 200 na umenipatia 100 ufundishe Uislamu. Yeye ni Msabato, dakika 20 zimemshinda. Lakini ni hivyo, ni mwinjilisti ndio anajaribu. Haya, ndio huyo mimi kokoliko kulukulu, ndio huyo naingia sasa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu zetu ama marafiki zetu wa karibu ambao sio Waislamu, ni Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja na nyinyi. Kwanza kijana amekuja kufanya mazoezi, na ndio nilitaka waanze wao ili tujue kama wanajielewa. Kwanza hii mada alikuwa hajajiandaa nayo. Ukitaka kujua hakujiandaa nayo, chukua hiyo kitabu iko hapo, English 8.
Ah, English Aid.
Alikuja na kitabu ya Standard 1.
Class Ndio hii.
Hebu inua juu. Akasoma English 8 kutufundisha days of the week. Sasa Wasabato ukitaka kujua wameishiwa, wameanza kuja na vitabu za Standard 1.
Class 1.
Class 1 anakuja kutufundisha days of the week kupitia kitabu cha English 8 ya class 1. Ina maana Biblia haitosheki, haiwezi mpaka tusome English nini?
Haitoshi. English Aid.
English 8 tumduge shindano na English 8 yake. Ile 7 Timotheo wa kwanza. Hapa sasa ni kutumbukiza tu shindano. Ile 7 Timotheo wa kwanza.
Alafu hata siku hizi tume upgrade, sisi tunasoma grade 1.
Ndio.
Wewe bado uko standard 1.
Ako standard 1 na siku hizi ni grade 1, grade 6 wanaenda secondary. Junior secondary bado wako standard 1 huyu. Teremka chini.
Timotheo wa kwanza 4:7 ninayo inasema, bali hadithi za kizee.
4:7. Hebu zionyeshe hizo hadithi za kizee.
Hizi. Tena kuna ingine hadi chini yake.
Hili mzee sana.
Tena hadi imechanika chanika kweli.
Hadithi za kizee.
Hadithi za kizee Zisizokuwa za dini.
Kila English 8. Ndio.
Zisizokuwa za dini.
Ndio.
Uzikatae.
Wapatie wapeleke na huko.
Tumeikataa kwa jina la Yesu.
Wapeleke na huko washindwe.
Ribas.
Mnaleta English 8 kwa kiwanja nyinyi. Msomaji. Kwanza, kitu ya kwanza ameweka viraka kwa nguo mpya. Ati Waislamu walivunja Sabato wakaambiwa kuwe manyani wadhalilifu. Wapi?
Wewe ulisikia wapi?
Hilo andiko lipatikane, inyeshe mvua ya kuguni leo. Ati Waislamu walivunja Sabato. Waislamu sisi hakuna mahala tumeambiwa tushike Sabato. Sabato ndiyo ilishikwa, na katika Qur'ani maandiko yote ambayo amesoma yanayohusu Sabato hayatuhusu sisi kina Wabogo na Wameru hapa. Sabato inawahusu kina nani? Twende hiyo aliyosema Manyani 2:65 Qur'ani.
Ndio maana tuko hapa tumtie chuoni.
Hapa tuwafundishe Sabato. Unajua huyu kijana hakujua mimi ni baba wa Sabato bana. Nimeoa mke wangu nilimtoa huko kwa Sabato sasa. Ndio ujue sasa mimi ni mwalimu wa SDA.
Teremka chini.
Habari amezipata. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Safi.
Katika walioamini mitume ya zamani huko.
Maana na wawili, mke mmoja ni Msabato, alitoka kwa Sabato akawa Muislamu. Tunafanya kazi, tunawatoa huko kanisani, tunawang'oa tu tukiwaletaka pande hii. Chunga nisijue dada yako, nitamuoa watatu, atakuwa Muislamu. Teremka chini. Ndio. Allahu Akbar.
Muhimu zaidi inazidi na kusema Muhimu timu sambatana.
Muhimu TB.
Sema na Mayahudi na Wakristo
Na Mayahudi na Wakristo
na Wasabai, yeyote miongoni mwao.
265.
262 samani nasema Kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu.
Ndio. Ndio. Andiko alisoma inasema, kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu. Sasa hiyo miongoni mwenu akataka kuielekeza kwetu sisi nini?
Waislamu.
Lakini hauwezi elewa mpaka uanze 63 ndio utajua miongoni mwenu ambao wanazungumziwa hapo ni kina nani. 63.
Sasa sikiliza mafundisho bora, sio bora tu mafundisho.
Safi.
Inasema nakumbukeni habari hii.
Na kumbukeni habari hii.
Vile vile enyi Mayahudi.
Kumbe Mungu anaongea na kina nani?
Mayahudi.
Kumbe miongoni mwenu ni kina nani?
Mayahudi.
Sio nani?
Sio Waislamu.
Sio sisi. Teremka 65.
65 inasema Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri za kuiheshimu Jumamosi.
Ndio. Ndio. Basi
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Wakaambiwa wakuwe manyani nini?
Wadhalilifu.
Kina nani?
Au Mayahudi.
Na hao wanajitweka, na ndio hao waliitwa sinagogi la Shetani, maana wanajifanya kuwa ni Mayahudi sio.
nao
Maana Sabato haijapewa Mmeru. Mmeru hafai kushika Sabato. Alisoma 21 akasema inafaa tufanye nini? Tukumbuke. Hebu sikiliza vitu 21, kina nani waliambiwa wakumbuke hiyo? Alisoma 8 pale, lakini inahusu kina nani? Tumfundishe.
Kwani wanasoma Biblia ikiwa imeangalia juu chini?
Alivaa miwani ya bao huyu kijana.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato,
ikumbuke siku ya Sabato Nani anaambiwa akumbuke?
uitakase.
21.
21 inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema,
ndio. Meru, usijisumbue na Sabato, hiyo sio yako, usijaribu. Mungu akanena maneno hayo yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako,
mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, Kumbe huyu ambaye anaambiwa akumbuke Sabato alitolewa wapi?
katika nyumba ya utumwa. Katika nyumba ya utumwa.
Wapi huko?
Nchi ya Misri.
Kuna Mmeru alikuwa Misri ndio ushike Sabato. Wachana na Sabato bana, hiyo haiwahusu nyinyi. Tena wanaofaa kushika Sabato ni watu
ni watumwa.
Kwani huyu alikuwa mtumwa? Huyu ni mtumwa Alafu anataka kufanya Sabato ati tunaambiwa tushike ni sheria ya Mungu.
wa wapi?
Anasoma Korani vibaya vibaya huyu. Huyu anafaa apelekwe Duksi. Kwani hapa kuna walimu wa Duksi? Huyu afundishwe aanze alif b t v. Maana anasoma Korani vibaya vibaya. Mpaka anafanya nywele zangu zinapanda. Wewe unasoma Korani vibaya. 4:47.
4:47 Qur'ani.
Huwezi kuijua kama hujaanzia Duksi chekechea ya Kiislamu. Wewe umekuja umesoma tafsiri hapo unasema unajua Qur'ani bado.
Lazima urudi usome
bado sana bado. Hatunasema wewe ni mwalimu wa Qur'ani. Nyinyi sasa walimu wa Qur'ani. Hawa hakuna kitu wanajua katika Qur'ani. Hakuna hata chembe.
Hawa hata nafikiri Biblia hawawezi kutufundisha hawa.
Hakuna kile wanaweza.
Sure.
Hakuna kile wanaweza. Qur'ani. Wewe unajua Qur'ani asili yake? Asome tu hiyo herufi ya alif b t. Asome kwa Qur'ani kwa Kiarabu hapo. Akiagaila kanisani. Maana Qur'ani sio Kiswahili. Qur'ani ni Arabic. Asome tu kidogo naenda kanisani. Shitwe. Teremka chini.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Enyi mliopewa kitabu,
enyi mliopewa kitabu,
aminini tuliyoyateremsha.
Kwanza wanaoambiwa haya maneno sio sisi Waislamu. Hiyo nyingine hapo. Wanaambiwa waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, aminini haya tuliyoyateremsha. Yaani mnaambiwa muamini hii Qur'ani. Nyinyi kina Nikolasi na Ruto, muamini hii Qur'ani. Anasoma alafu hapo anafunika.
Chini, unaambiwa kwanza muamini hii Qur'ani. Teremka chini.
Inazidi na kusema.
Ndio.
Kabla.
Kabla.
Yani, aminini tuliyoyateremsha yanayosadikisha yale yaliyokuwa nanyi.
Ambayo hii Qur'ani inahakikisha yale ambayo yaliyokuwa nanyi, yaani Taurati, Injili na Zaburi. Qur'ani inazihakikisha. Teremka chini.
Kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni.
Kabla hizo nyuso zenu nyinyi, unasikia, muamini hii Qur'ani. Mnaambiwa shauri yenu, kabla Mungu hajachukua nyuso zenu akazigeuza akaziweka wapi?
Kisogoni.
Hawa nini? Wakristo na Mayahudi, sio sisi. Sisi Mungu hana matatizo na sisi, anasema ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Sisi hatuitwi ahlul kitab, sisi ni alladhina amanu, tunaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Hatutaki kuona miujiza, viwete wanatembea, vipofu wanaona, in the name of hizo katuni sisi hatuaminigi.
sallallahu alaihi wasallam. Hizo dabla Kadabla, dabla kadabla.
Hizo ni ukalulu. Huo ni ukalulu, ni ukatuni, ni Tom and Jerry. Ulisikia wapi panya anakimbiza paka? Si hiyo ni katuni hiyo?
Ni katuni kabisa.
Ati kapanya kanatoshana hivi kanakimbiza paka. Hiyo ni Tom and Jerry. Zishindwe hadithi ambazo si za dini. Teremka chini.
Inazidi na kusema.
Ndio.
Au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu.
Ama kabla Mwenyezi Mungu hajawalaani kama alivyolaani watu walioharibu utukufu
wa Jumamosi.
Ndio.
Na amri ya Mwenyezi Mungu.
Yaani amri ya Mungu hapa ni muamini Qur'ani. Hiyo ndio amri, ndio imekuja kama amri. Kuamini Qur'ani ni amri, ni sheria, na lazima amri ya Mungu ifanywe nini?
Ifuatwe.
So amri inayotakana kufuatwa hapa kabla nyuso zao hawajageuzwa zikaenda nyuma ni kuamini nini?
Qur'ani.
Na ukiamini Qur'ani hautakuwa msabato, maana sabato ni ya kina nani?
Ya Wayahudi.
Sikiliza hii, hii ni bingwa, hii ni kali. Msomaji, Upo?
nipo. Sana.
31:12 kitabu cha Hesabu, Kutoka.
Kitabu ni cha Kutoka.
31:12.
31:12 ninayo.
Ndio.
Inasema hivi. Bwana akasema na Musa na kumwambia.
Mungu akasema na Musa na kumwambia.
Kisha nena wewe Na wana wa Israeli.
na kina nani? Hawa ni wana wa Wameru, ni Wakenya, ni wana wa Kenya hawa. Hawa ni Wakenya tupu. Musa anaambiwa anene na wana wa Israeli. Watu wa Wayahudi wako Israeli. Awaambie nini?
Nena wewe na wana wa Israeli.
Nena wewe na wana wa Israeli.
Yaani hapo wa underline.
Ndio.
Na wana wa Israeli.
Waweke hapo lazima, unajua wamezoea kuandalaini vitabu. Waweke kalamu nyekundu hapo. Nena wewe na wana wa Israeli.
Na kuwaambia.
Na kuwaambia.
Hakika mtazishika sabato zangu.
Kumbe watakaoshika sabato kina nani?
Wana wa Israeli.
Na ndio waliasi sabato. Waisraeli ndio waliasi sabato. Waliasi wapi? 20:12 kitabu cha Ezekieli.
Kitabu ni cha Ezekieli.
Sababu wacheni kulazimisha Wameru. Nyinyi mkitaka, ukitaka kufanya siku yako ya ibada ni Monday ni sawa. Ukitaka kufanya ni Tuesday ni sawa. Ni Wednesday ile unataka. Hawa sikulazimisha kufuata sabato, hiyo ni ya Wayahudi. Mambo ya kula chakula ya jana, hiyo ni ya Wayahudi. Na watoto hawanyonyi siku ya sabato, hatari.
Sana.
Na kunywa chai ya maharagwe.
Bala bin Belu.
Sosi soya. Teremka chini.
Inasema.
Ndio.
Tena.
Ndio.
Naliwapa sabato zangu.
Mungu anasema tena naliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao.
Ziwe ishara kati ya mimi na wao. Alikuwa ananiuliza Yusufu, uandiki sabato niandike lini? Na mimi ndio Bwana ya sabato. Amesema sabato ni kama simu. Simu wewe ndio unaitumia, sio yeye, sio simu inakutumia. So sabato unaitumia, sio sabato inafanya nini?
Inakutumia.
Unaikalia.
Bana.
Unakuwa kichwa, sabato inakuwa nini?
Tena alisema vizuri.
Sio lazima uishike.
Hapo vyema.
Amesema vizuri, ni kama simu. Sabato ni kama simu. Hata sio ibada tena, ni simu. Teremka chini.
Inazidi na kusema.
Kwa nini mimi nilisema? Ananiangalia vibaya kama ni mimi nimesema. Wewe ndio umesema.
Teremka chini.
Tumenukuu tu maneno yako.
Ndio.
Wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Ndio.
Lakini nyumba ya Israeli,
Lakini nyumba ya Israeli,
lakini nyumba ya Israeli
ndio walifanywa manyani. Nyumba ya Israeli
waliniasi jangwani,
walimwasi Mungu jangwani,
hawakuenenda katika amri zangu,
hawakuenenda katika amri za Mungu,
wakazikataa hukumu zangu
wakakataa hukumu za Mungu
ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda.
Safi.
Na sabato zangu, walizitia unajisi sana.
Na sabato za Mungu Kumbe wa sabato walipopewa sabato walitia sabato nini?
Unajisi sana.
Unajua walizinajisiaje? Ukitaka kujua walinajisiaje mpaka Mungu akawafanya manyani, wasabato wa kazi yao ilikuwa kufanya nini? Ndio ukiwa msabato hatari. Walikuwa wanafanya nini? 5:7 kitabu cha Yeremia. Leo siwaachi watu wasiende sabato, hakuna sabato, sabato ishitwe. Teremka chini.
Leo tunawapatia full dose inaitwa.
Inaitwa full dose. Leo tunamaliza mkutano, lazima tuwape shindano. Ile siku zingine tulikuwa tunawapeleka polepole pole wasipotee, leo tunawapa. Hatukutaka mtoroke. Teremka chini.
Leo shindano ni ya corona.
Ndio.
Tena 3 in 1 inasema, Nawezaje kukusamehe?
Ndio. Mungu anasema, nawezaje kukusamehe?
Watoto wako wameniacha mimi,
Watoto wako wameniacha mimi,
na kuapa kwa hao ambao sio miungu,
na kuapa kwa hao ambao si miungu.
Nilipokuwa nimewashibisha chakula.
Hawa Waisraeli walipopewa sabato walikuwa wakiteremshiwa chakula kutoka mbinguni. Wewe utashika sabato na mpaka ukalime. Waisraeli walikuwa wanaletewa chakula siku ya Ijumaa, chakula cha siku mbili. Waliposhiba, teremka chini.
Inazidi na kusema, Walizini.
Ndio. Kumbe walikuwa wanafanya nini?
Walifanya zinaa.
Maana ukishiba nini ingine unasikia? Ukishiba unasikiaga kukulu kakara. Anaanza kupiga darubini. Anaanza network kutembea namna hii. Kumbe wa sabato walipopewa sabato wakapewa chakula, network ilianza kupanda. Wakafanya nini?
Walizini, wakakutana wengi pamoja katika nyumba za makahaba.
Walizini, Walikusanyika wengi katika nyumba za makahaba.
Walikuwa kama farasi walioshiba wakati wa asubuhi.
Siku ya Sabato.
Kila mmoja akalia kwa kutamani mke wa mwenzake maskini.
Imagine mtu anaangalia mke wako analia kwa kumtamani. Ndio Mungu akakasirika, akaondoa Sabato vibaya sana. 31:9 Yeremia.
Kitabu ni cha 31 9.
9 Yeremia. Hii Jumamosi wachaneni nayo, fanyeni kazi. Teremka chini.
Inasema Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza.
Ndio. Watakuja kwa kulia Na kwa taarifa mjue Ijumaa sio Sabato. Hatukusema kuna Sabato Ijumaa. Ijumaa ni siku ya Jumua, siku ya kujumuika pamoja, siku ya jamaa. Waislamu wanakusanyika kwa msikiti moja ulio mkubwa katika town, wanasali pamoja, inaitwa siku ya kujumuika pamoja. Idha nudiya salati min yaumi jumua. Teremka chini.
Inaitwa ijtimai.
Ndio.
Inasema nitawaongoza, Nitawaendesha penye mito ya maji,
Ndio. Nitaendesha penye mito ya maji
katika njia iliyonyooka.
Ndio.
Katika njia hiyo hawatajikwaa.
Wewe 31 31, samahani.
31:9 ulisema.
Nilianguka hapo.
Haya, Safi, inasema hivi. Angalia, Siku zinakuja, asema Bwana,
Ndio. Mungu anasema angalia, siku zinakuja, asema Bwana,
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda,
na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao, katika siku ile nilipowashika mikono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo Walilivunja.
ambalo agano hilo Ndio. Walifanya nini? Kumbe Mungu anasema alivunja Sabato, sasa anafanya agano jipya. Katika agano jipya kuna kushika Sabato. Kwanza Yesu hakushika Sabato hata siku moja, na hapo nawasubiri, nawapa tu ile, yani nawarushia tumahidi kidogo tu, niwarushie 9:14 kitabu cha Yohana, ndio wamezemeze angalau wawe hai kidogo. 9:14.
Wapate kurudisha nguvu.
Wapumue.
Inasema Nayo ilikuwa Sabato,
Ndio. Nayo ilikuwa Sabato, Nayo ilikuwa Sabato.
nayo ilikuwa Sabato. Hapo Yesu Zile tope.
Hapo Yesu alipofanya zile tope.
Na kumfumbua macho.
Na kumfumbua macho.
Basi Mafarisayo, nao wakamuuliza tena, jinsi gani alivyopata kuona?
ndio, Wewe si ulikuwa kipofu, umepataje kuona? Ehe.
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho.
ndio, Alinitia tope juu ya macho.
Nami nikanawa.
Ndio.
Na sasa naona.
Na sasa naona.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu.
mtu huyu, Kwa nini?
Kwa sababu haishiki Sabato.
Kumbe Yesu alikuwa hashiki nini?
Hashiki Sabato.
Sasa nyinyi mnafuata nani mkishika Sabato? Yesu hashiki Sabato, sisi Waislamu hatushiki Sabato kwa sababu sisi ni wafuasi wa Yesu. 11:29 Mathayo.
Inasema,
Yesu hakushika Sabato, teremka chini.
Jitieni nira yangu.
Yesu anasema, jitieni nira yangu.
Mjifunze kwangu.
Mjifunze kwangu mimi Yesu.
Kwa kuwa mimi ni mpole Na mnyenyekevu wa moyo.
ndio na nani? Kwa hivyo kama Yesu hakushika Sabato, na sisi tushishike nini?
Sabato.
Nataka nifanye neutral, nimebakisha dakika moja, wacha niache ndio iwe neutral kidogo, kijana angalau ionekane kama inapelekana. Kwa hivyo dakika 10 nakupatia tena uje ujitetee hapa. Sabato mtuambie mlitoa wapi Wameru?
Unajua kuna andiko ndani ya Qurani inasema hata kama mtu ni nani, usimtukanie Mungu wake, asiye akakutukania Mungu wako. Usiwekelee mtu maneno, kwa kuwa sasa wewe, kwa nini umepunguza sauti? Rudisheni sauti vyenye ilikuwa. Kwa kuwa wewe Yusufu umepita vibaya, sikia sasa na mimi nikipita vibaya uniambie utasemaje. Naomba rudisheni sauti nomo. Alafu Yusufu alisoma Yeremia 5 mstari wa 7. Akasema eti Wasabato wanazini. Si amesema hivyo? Si amesema hivyo?
Tumesikiliza hata hajatetea Juma.
Si yeye amesema Wasabato wamezini na hakuna andiko ametoa?
Ndio.
Si amesema hivyo? Naomba sasa nimuonyeshe mwenye kufunza uzinifu ni nani na mwenye kuanzia na uzinifu. 17:80.
17:80, kitabu
huyo utoe ya kusema ni mti, mti, sijui ututolee mti hapo. Nipe hiyo.
Korani 17:80.
80, harakisha.
Nasema, Mola wangu mlezi.
Muhammad sema, Muhammad anamwambia Allah, fanya nini?
Niingize mwingizo mwema.
Ati nifanye nini?
Niingize mwingizo mwema.
Maliza.
Na unitoe kutoka kwema.
Muhammad na Allah ukija utuambie wanafanyana nini hapo? Niwaanzie kwa Wasabato. Haya, sasa kitu kingine. Sauti punguzeni kabisa vyenye mnataka. Hiyo ni Muhammad tumeona anasema aingizwe na atolewe. Alafu hapo chini anasema unipe nguvu zitokazo kwako. Wewe umekuja kudanganya Wasabato ati wanafanya, wanafanya, kuja upinge. Ukuje upinge hiyo andiko liko kwa Qurani. Alafu sasa akakuja akatoa kitabu cha Yohana, akasema Wayahudi wanasema Yesu haishiki Sabato. Kwa kuwa sasa Wayahudi wanasema Yesu haishiki Sabato, na yeye sasa anasema Yesu haishiki Sabato. Kwani Wayahudi ni Mungu wewe? Wayahudi wakisema kitu wewe unakubali? Ni Wayahudi unafuata? Alafu sasa kitu ingine, sio Yesu alisema ashiki Sabato, ni Wayahudi walimwambia ushiki Sabato. Alafu Yesu alikuwa ameponya mtu na alitufunza akatuambia 12:12, ni halali kuponya mtu, ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Sasa Wayahudi wanaona unatenda mema, wanasema Yesu amevunja Sabato. Sasa wewe utuambie hiyo ndio kuvunja Sabato hiyo? Wewe pia wewe ni kama Myahudi huyo hao tu. Alafu kitu ingine ya maajabu, akasema Sabato ni ya Waisraeli, na wale walikuwa wakiambiwa, waliambiwa Waisraeli. Tunauliza Qurani, ni ukweli? Qurani 2:45. 45. Fafanuzi.
Inasema, Na ingawa maneno hayo waliambiwa Mayahudi,
nipe. na ingawa hayo maneno Yusufu waliambiwa Mayahudi,
lakini yawahusu watu wote.
Yawahusu wakina nani?
Yawahusu watu wote.
Mayahudi waliambiwa Sabato, lakini inawahusu watu
Watu wote, hata Waislamu.
Hata Waislamu inawahusu. Bora wewe ni mtu, Sabato inakuhusu. Mayahudi waliambiwa. Tena hiyo sio tu yenye Wayahudi waliambiwa. Mayahudi waliambiwa usizini, usiibe, usiue. Wewe unazini, unaiba na unakiiba.
Mariko 2:27.
Hata usiende huko. Kitu ingine sasa ya maajabu, akakuja akasema eti sijui wao, kulingana na wao, hawaishiki Sabato kwa maana ni ya Wayahudi. Nauliza Qurani, nipe habari kweli kuna mambo kama hayo? Nipe Qurani 42 aya yake ya 13.
42 Inasema.
13 Qur'ani.
42:13.
13.
Ehe, inasema.
Fika usome.
Amekupeni sharia ya dini.
Amekupeeni. Waislamu sikilizeni, achaneni na Yusufu kuja kupambanya maneno. Sikilizeni muende msome muone kama sio hivyo. Amekupeeni.
Amekupeni sharia ya dini ile ile.
Sheria ya dini ile Sheria ya dini ile Endelea.
ile ile. ile. Aliyomuhusia Nuhu.
Nuhu alikuwa amepewa hiyo sheria.
Na tuliyofunulia wewe.
Na Muhammad akafunuliwa hiyo sheria.
Na tulimuhusia Ibrahimu.
Na Ibrahimu akafunuliwa hiyo sheria.
Na Musa.
Na Musa akafunuliwa nini?
Hiyo sheria.
Tunauliza sasa Yusufu, kwa maana wewe unasema hiyo hamfuati ilikuwa Waisraeli, ile sheria ambayo, na upite hapo, ile sheria ambayo Musa alipewa ilikuwa gani? Na kama unaijua, Sabato ilikuwa ndani ile sheria ambayo Musa alipewa. Tunauliza sasa, kwa maana wao wamesema tena hawafuati hivyo, tunauliza Allah mwenyewe, wewe ukituma mitume wanapingana ama Musa akipewa sheria Muhammad atafuata? Nipe 17:77 Qur'ani. Mimi nasoma tu maandiko, si kuwekelea maneno kama wewe.
17
77.
17:77.
77.
Inasema, Ndiyo desturi ya wale tuliowatuma.
safi. Ni desturi ya wale waliotumwa na Mungu.
Tuliowapa utume.
Waliopewa utume na Mungu.
Kabla yako katika mitume wetu.
Kabla ya Muhammad katika mitume wa Mungu. Maliza.
Wala utapata mabadiliko katika desturi yetu.
Hakuna mabadiliko kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kama sheria alipea Musa, pia Muhammad alipewa?
Alipewa.
Muhammad alipewa, wewe Yusufu ndiye hukupewa. Muhammad alipewa ya Sabato, wewe ndio hukupewa.
Na kwanza tuone.
Hukupewa, ndio maana Muhammad anapiga muhuri 16:124.
Inasema.
Safi.
Hakika siku ya Sabato.
Lini?
Jumamosi.
Maliza.
Inazidi kusema.
Aha, wala sio.
Tani mbili inasema.
Aha.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Ana hata toka amesimama hapa dakika 20. Hajatoa Ijumaa wanafanya nini? Hajatoa nini chochote kuhusu Ijumaa? Ama kuna mtu yeyote amesikia Yusufu ametoa jambo lolote kuhusu Ijumaa?
Anakuja kuhubiria Sabato.
Anakuja kuhubiri Sabato, ati wa Sabato wanafanya.
Akuye Sabato.
Maliza hiyo andiko.
Inasema.
Safi.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Sio kuitukuza Ijumaa nyinyi Waislamu.
Na kuiacha Jumamosi.
Na kuiacha Jumamosi.
Jumamosi.
Maliza chini.
Kama ilivyo katika Uislamu.
Kama ilivyo katika nini?
Katika Uislamu.
Kwani wanadanganyana nini? Maliza hapo chini.
Inazidi kusema.
Safi.
Kuwa ni kuitofautiana na alivyokuwa Alivyokuwa akifanya Ibrahimu.
akifanya Ibrahimu. Kwa hivyo wanaivunja Sabato wakidanganyana. Ni vile Ibrahimu
alifanya.
Kwa hivyo tunauliza sasa, Ibrahimu ulishika Sabato ama ulivunja? 26:5 Mwanzo.
26:5 kitabu ni cha Mwanzo.
Wanaongozwa na Yusufu kuvunja Sabato, alafu wakiambiana hata Ibrahimu alivunja. Ibrahimu alivunja wapi? Soma hapo.
Inasema.
Safi.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu.
Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu.
Akahifadhi maagizo yangu.
Akahifadhi maagizo ya Mungu.
Na amri zangu.
Kwa hivyo Ibrahimu alihifadhi amri za nani?
Zangu.
Ibrahimu alihifadhi amri za nani?
Za Mungu.
Kama Ibrahimu alihifadhi amri za Mungu, tunakuuliza, kati ya amri za Mungu kuna ya Sabato ndani? Tunaendelea sasa. Amekuja akasema, mimi nilikuwa Msabato, hata nimeoa huko, hukuoa, uliiba mke huko.
Pointi ingine
Alafu nipe Yohana 1, waraka wa kwanza Yohana 2:19. 2:19.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Kuwa huko hukuwa shida, wewe hukuwa wetu, ndio maana uliiba mke ukatoroka. Maliza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:19.
Safi.
Inasema.
Safi.
Ehe, inasema.
Ehe.
Sisi twapenda.
Hapana, sio hiyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:19.
2:19.
Waraka wa kwanza.
Inasema.
Ehe.
Inasema.
Ehe.
Maana.
Maana.
Huu ndio wema. 18.
18.
Enyi watumishi.
Hapana, walikuwa wa kwetu.
Aha.
Waraka wa kwanza Aha.
nilikuwa kwa Petro. Sawa.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:19.
Inasema.
Safi.
19.
19.
Walitoka kwetu.
Yusufu alitoka kwetu.
Lakini hakuwa wa kwetu.
Hakuwa wa kwetu.
Hakuwa wa kwetu.
Ndio maana aliiba mke huko, endelea.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu,
kama angekuwa wa kwetu,
wangalikaa pamoja nasi.
Kumbe kama Yusufu angekuwa wa Kristo angekaa kwa
Angekaa kwetu.
Angekaa kwa Kristo, lakini kwa sababu alitoka kwa nini?
Lakini alitoka.
Alitoka.
Walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
ili wafunuliwe kwamba Wewe ulitoka tu ili hiyo unabii utimie.
Amesema hata hatujawahi soma hiyo Qurani, hatuwezi tukaielewa.
Amesema tena hatuwezi tukaelewa Qurani.
44:58.
Soma hata hiyo, alafu tusome hiyo ingine.
Inasema 44:58, kitabu ni cha Qurani.
Safi.
Basi tumeifanya nyepesi hii Qurani.
Qurani imefanywa nyepesi.
Imefanywa vyepesi.
Safi.
Inazidi kusema, kwa kuwa ulimi wako kwa lugha ya Kiarabu ili wakumbuke.
Wamefanyiwa Qurani kwa lugha ya Kiarabu.
Yaani ni nyepesi.
Imefanywa kuwa nyepesi kwa lugha ya Kiarabu, si ndio? Ili waiweze Tunauliza sasa, wanaweza kusoma ama hawawezi?
kuisoma.
62:1.
62:1. Tusikie Muhammad akisema.
Sawa, soma hiyo.
62:3.
Soma, soma.
Inasema, yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Sasa hebu sikia, Waislamu hawajui kusoma?
Hajui kusoma.
Hiyo ni Qurani, sio mimi. Na kama sasa hamjui kusoma, mtajuaje Kiarabu? Na nyinyi ni wa Kenya. Mtajuaje Kiarabu?
15, 15, 15.
Time kuisha. Sasa wewe unacheka nini? Time ikiisha aendelee. Mbona watu wengine mnakuwa wazito hivi? Time imeisha, aendelee. Hai, mshindwe.
Sisi Waislamu ni waadilifu.
Sisi ni waadilifu. Kwanza, kitu cha kwanza, yule ambaye amefanyiwa wepesi kusoma Qur'ani hapo katika ulimi wake kwa lugha ya Kiarabu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio akatumwa kwa watu wasiojua kusoma ili awasomee, kwa sababu yeye ndiye amefanyiwa wepesi. Lakini Kiswahili watajuaje hawa? Mtihani. Msomaji.
Ehe.
Kwanza
ndio.
Yani hawa ndio unaona wanatembea na vitabu za standard 1. Yani hawa wanafaa kufundishwa, wanataka A, A inakaa kibada, B, B inakaa kama sidiria, ama O, O inakaa kama yai, kwa sababu hawa watu ni mtihani.
sidiria, Hatari iliyoje!
Hebu soma 17:80. Ameuliza Allah na Muhammad wanafanyana nini? Ndugu yangu, la kufuru bure, utaingia motoni bure tu. Haya iko wazi, Kiswahili kinawasumbua, maana Kiswahili yao ni ya standard Amekuja na kitabu cha standard Kwa hivyo hapa tuko na kazi, tunafundisha wainjilisti ambao wako class Peleka chini.
1. 1. 1. Ndio maana anasema Qur'ani imefanywa nyepesi.
Ya nyepesi, sio nyepesi.
Sio nyepesi.
Kwa sababu yuko class Teremka chini.
1. 17 ngapi mwalimu?
17:80, anasoma Qur'ani vibaya vibaya huyu. Mpaka tuwarudishe class 1 tuanze kuwafundisha Kiswahili.
Lakini hapa itabidi tunapiga shindano.
Shindano hizi ni knockout za leo, ni knockout. Hakuna kuacha mtu. Umeona vile amechemuka hapa? Teremka chini. Anasema nimesema mambo yangu. Niliyosema Wasabato walizini siku ya Sabato ni Yeremia 5:7 kuendelea, sio maneno yangu. Kama ni kukasirika, kasirikia Biblia. Sikasirikie mimi, shindwe. Teremka chini.
Ndo hali halisi. Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
ndio. Safi.
Nasema katika kuomba dua kwako.
Angalia.
Mbona hiyo hamkuona?
Hili huyo hakusoma hivyo. Qur'ani inasema we Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema katika kuomba dua kwako. Ni dua Muhammad anaomba, lakini Kiswahili yao ni ya standard 1, hawangeelewa nini?
Hawangeelewa hata Qur'ani.
Ndio, teremka chini.
Wala hata Kiswahili. Inasema Mola wangu, niingize mwingizo mwema.
ndio, Mola wangu, Yaani nifanye niwe mfano mwema. Yaani Mungu amuingize, hangeelewa kwa sababu yeye Kiswahili yake ni ya standard 1, anaelewa kuingiza ni nini?
Tabia.
Tabia mbaya.
Ushindwe.
Kwa sababu Kiswahili yake ni ya standard Lakini hapa ni mwigizo mwema, yani awe
1. bora. Sidqin. Wa akhrijni min al-mahraj sidqin.
Ndio.
Waj'alni min ladunka sultanan nasira.
Yani awe na tabia
ile njema kabisa.
Kwa hivyo Muhammad anaomba afanywe awe na tabia Teremka chini.
bora. Unaelewa wapi? Inasema
hiyo lugha umesoma, unajua mtihani.
Na nitoe kwema.
Anasema ni Nyepesi. Hapo utang'oka meno ukianza kusoma hiyo. Atajaribu hiyo kusoma, labda meno ing'oke hapo akijaribu kusoma hiyo lugha. Hata yeye hata akiangalia Qurani anaona kama ni magodhanio. Teremka chini.
Ataangusha ulimi. Na unipe nguvu.
Ndio.
Unipe nguvu zinazotoka kwako.
Na unipe nguvu zinazotoka kwako.
Zinazonisaidia. Nasema.
Ndio.
Ukweli umefika.
Wakuja alhaki, ukweli umeshafika.
Na uongo umetoweka.
Wadhahaka albatil.
Na umekwisha ondoka.
Inna albatila kana.
Uongo mwishowe huwa ndiwe mwenye kuondoka.
Hizo hawezi kuelewa msomaji.
Ndio.
Sabato ya kina nani hii? Tumpe shindano.
Kabisa.
5:6, 5:6 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati.
5:12, sio 6. Hiyo ni full dose. Tunafunika Sabato, tunaitoa kwa Wakenya, tunairudisha Israeli na tunaifunga kifo cha lala salama.
Na tunaizika katika kaburi ya sahau.
Isahaulike. Hapo Sabato wachaneni nayo, haifai.
Inasema.
Ndio.
12 ngapi?
5:12.
5:12.
Hatukuwaambia, niliwaambia, nilikuwa nawaacha kidogo tu. Kujadili na Yusufu mna kazi bwana. Mimi najadili na walimu wakubwa wakubwa, na wakisikia nimeingia wanaanza kubabaika hivi. Nyinyi bado watoto wadogo. Teremka chini.
Mkutano hiyo hiyo tu siku.
Nikifika tu huwa mikutano inafungwa.
Wanaingia mitini.
Ndio.
Na hakuna msitu.
Wengine unaona kama Dasha ilibidi aharibu hapa.
Kabisa.
Kwa sababu alijua Yusufu akiwa ni shindano full dose.
Ni moto wa kuotea mbali.
Teremka chini.
Habari nafikiri mmezipata. Inasema, ishike siku ya Sabato uitakase.
ndio, Ishike siku ya Sabato uitakase.
Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Siku sita fanya kazi.
Siku sita fanya kazi.
Utende mambo yako yote.
Utende mambo yako yote.
Lakini siku ya saba.
Lakini siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo
usifanye kazi yoyote wewe, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako.
Hata kuku asifanye kazi, ng'ombe, kuku, mbuzi, wote wasifanye siku ya Sabato.
Wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
ndio, ndio, Na wewe unayeshika Sabato,
nawe utakumbuka ya kuwa,
unaposhika Sabato unakumbuka ya kuwa
wewe ulikuwa mtumwa.
Wapi?
Katika nchi ya Misri.
Kuna mtu alikuwa Misri hawa? Wanakuja kutuletea mambo ya Sabato hawa. Wametoka wapi hawa lakini?
Hawa hata nje ya Meru wametoka kweli.
Nyinyi mmetoka wapi? Sabato unashika unakumbuka ulikuwa mtumwa wapi?
Misri.
Kuna hata washatoka Meru County.
Hata sifikiri.
Teremka chini.
Inazidi na kusema.
Inasema nini?
Na ya kuwa Bwana Mungu wako.
Na ya kuwa Bwana Mungu wako
alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu.
Alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu.
Na mkono ulionyoshwa.
Sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako.
Ndio.
Alikuamuru uishike Sabato.
Nyang'anyi muhimu, msomaji.
Muhimu sana.
Twende, chukua African Bible.
African Bible hii hapa.
Alafu hii Sabato ya Jumamosi mjue ilikwisha. Hata haifai kwenda Sabato Jumamosi. Hiyo wacha hiyo Biblia mlisoma Good News.